Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, katika video hii tunakwenda kuangalia faida kubwa ya mafuta yanayotokana na mmea unaojulikana kama kivumbasi. Mtazamaji, mmea huu unauona hapo ndio mmea unaofahamika kama kivumbasi, na kivumbasi hicho kina mafuta yake. Mafuta yake ni adimu sana, ila yanapatikana. Na mafuta hayo ya kivumbasi ni kama hayo ambayo unayaona hapo. Mafuta hayo ni mafuta ya kivumbasi, ni meupe kabisa kana kwamba kama vile ni maji, lakini pia mafuta hayo yanakuwa yananukia harufu tupu ya mmea huu wa kivumbasi. Sasa nitakwenda kukupa faida ya mafuta haya ya kivumbasi. Ni mafuta ambayo yanatibu maradhi mengi, lakini jambo la kwanza, mafuta haya yanaweza akatoa majini ama mashaitani kwa mwanadamu ambayo yamemfuata. Pia inatoa au kutuliza homa kali. Vile vile dawa hii au mafuta haya yanatibu maradhi ya kichwa pamoja na kipanda uso, lakini pia vile vile yanaondoa matatizo yale ya kuwa mtu anaota ndoto mbaya. Pia mafuta haya yanatoa nuksi na mikosi, lakini vile vile yanasaidia pia katika kutibu maradhi ya kichawi. Pia vile vile mafuta haya yanaweza kutibu tatizo au maumivu ya henia kwa mtu ambaye anasumbuliwa na henia au ngiri ama henia, lakini vile vile inasaidia kutatua matatizo ya misuli ikiwa mtu kaumia, kateguka au misuli sehemu fulani panamuuma au mgongo, kiuno, vile vile mafuta haya yanaweza yakatatua. Pia mafuta haya yanaweza katatua maradhi ya ganzi ikiwa mtu anasikia ganzi katika miguu yake, mikono yake au katika mwili mzima. Lakini pia kwa wale ambao wanasikia miguu ina baridi sana kana kwamba imemwagiwa maji ya baridi, pia kwa wale ambao wanakuwa wanasikia miguu inawaka moto, mafuta haya yanaweza katatua matatizo hayo. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na tonsils, pia mafuta haya yanaweza yakatibu tonsils kwa muda mfupi kabisa. Pia kwa watu ambao wanakuwa na matatizo ya majeraha, unaweza ukatibu majeraha au mavidonda. Pia inafukuza mbu. Endapo mtu atatumia mafuta haya, basi mbu kumsogelea kwake kidogo inakuwa ni tabu, mbu hawezi kukusogelea. Sasa twende tukaangalie namna ya kuyatumia mafuta haya kulingana na kila kimoja ambacho nimekizungumza hapo, ambapo mafuta haya yanaweza yakasaidia. Sasa kwa kuanza tu na wale ambao wanasumbuliwa na majini. Ikiwa wewe unasumbuliwa na maradhi ya kijini au unasumbuliwa na majini, basi unaweza ukatumia mafuta haya ya kivumbasi kwa kupaka sehemu zenye matundu katika mwili wa mwanadamu. Sehemu zote zenye matundu, kwa mfano pua, masikio na kadhalika, isipokuwa tu mdomo ndo haufai kuupaka, na utakuwa unapaka hivyo sehemu zenye matundu hizo ni asubuhi na jioni. Hii itamfanya kwamba yule jini aweze kukaa mbali na wewe. Na utafanya hivi kwa muda wa takriban siku 45. Mtazamaji, unaweza ukazidisha siku 45, ila isipungue siku 45. Lakini kwa homa kali, ikiwa mtu anasumbuliwa na homa kali, ikiwa ni mtoto mdogo, ukichukua mafuta haya mtazamaji, ya kivumbasi ukampaka mtoto mwilini, basi homa ile itashuka kabisa. Na ikiwa mtoto yupo katika hali mbaya, hata mtu mzima, huduma ya kwanza kama anashindwa kula, hawezi kula, yupo katika hali mbaya, basi huduma ya kwanza unashauriwa ni kumtengenezea juisi ya miwa ambayo haijachanganywa na maji, kisha unampa mgonjwa huyo. Mgonjwa huyo atapata nafuu na ataweza kula na nguvu itarejea, kwa sababu juisi ya miwa inapandisha glucose kwa haraka kabisa katika mwili. Hivyo sasa, baada ya kufanya hivyo, ndo unachukua mafuta haya ya kivumbasi unampaka mgonjwa, na mgonjwa sasa hali yake itakaa vizuri kabisa. Ukimpaka mara kwa mara itaweza kumsaidia akaweza kupona kabisa. Lakini vizuri zaidi ni kazi yake kubwa zaidi ni kushusha homa iliyopanda na sio kutibu moja kwa moja. Kutibu moja kwa moja inachukua muda. Ikiwa ni kwa mtoto unampaka, lakini ikiwa kwa mtu mzima anakandwa, mfano wa kufanyiwa massage, anakandwa mwili mzima kama vile unachua misuli. Mtu mzima ndo anafanyiwa hivyo ikiwa homa yake imepanda sana, yuko katika hali mbaya, basi unatumia mafuta hayo kufanya hivyo na hiyo homa itashuka kabisa. Ikiwa mtu anasumbuliwa na kichwa, hususan kipanda uso, Basi utachukua mafuta haya unakuwa unachua kile kichwa, ile sehemu ya mbele inayouma unachua mpaka katika eneo la sikio na eneo la nyuma ya kichwa. Utafanya hivi mara tatu kwa siku, na ndani ya siku tatu kipanda uso kitakuwa kimekata kabisa. Au mtu ambaye anakuwa na maumivu ya kichwa ya mara kwa mara, akipaka mafuta haya akijisugua, basi anaona kile kichwa, maumivu yale ya kichwa yamepoa kabisa. Kwa hiyo kwa kipanda uso inatibu kabisa, na kwa kichwa ambacho ni cha mara kwa mara inaondoa maumivu na haiponeshi kabisa. Kwa hiyo usitarajie kwamba utumie mafuta haya kuponesha kichwa ambacho hujui chanzo chake hasa ni nini, isipokuwa inaweza ikakuondolea maradhi yale, maumivu yale ya kichwa, kisha wewe unatakiwa ukapime uweze kujua sababu ya maumivu yale ya kichwa ni nini, ili uweze kutibia tatizo hilo moja kwa moja. Kwa wale ambao wanakuwa wanasumbuliwa na ndoto mbaya, ikiwa wewe unasumbuliwa na ndoto mbaya, unapata jinamizi, ukipata usingizi unaweweseka, basi mafuta haya ni suluhisho kabisa, yani na linaondoa tatizo hilo moja kwa moja. Ikiwa wewe ndio una tatizo hilo, basi unatakiwa tu kuwa unatumia kupaka usoni pindi unapotaka kulala. Pia unaweza ukapaka puani na sehemu nyingine zenye matundu katika mwili wa binadamu isipokuwa mdomo. Kwa hiyo hizo zote ni njia ambazo unaweza kutumia kuweza kutatua tatizo hili la kuwa mtu unaweweseka, kama unapata ndoto mbaya, unapata jinamizi, na utakuwa unafanya hivi mpaka pale hali yako itakapokaa vizuri. Hii inatibu tatizo hilo moja kwa moja. Kwa yule ambaye anasumbuliwa na nuksi mikosi, wewe unasumbuliwa na nuksi mikosi, mafuta haya yanaweza kukusaidia, isipokuwa yana sharti moja. Sharti la kwanza, unatakiwa kama ni vifungo, basi hakikisha umetumia dawa za kutoa vifungo, kisha baada ya hapo ndo utumie dawa hii au mafuta haya kwa ajili ya kung'arisha nyota yako na kuondoa nuksi na mikosi. Lakini inapendeza zaidi mafuta haya yakichanganywa na dawa nyingine za mvuto. Kwa hiyo ikiwa wewe una nuksi na mikosi, basi hakikisha kwanza unatoa vifungo katika mwili wako, kisha ndo unatumia mafuta haya. Lakini vile vile kwa mtu ambaye anakuwa na maradhi ya uchawi katika mwili wake, anahisi vitu vinatembea mwilini, basi mafuta haya yanaweza kumsaidia. Hapa anatakiwa yeye kuwa anatumia kwenye maji ya uvuguvugu. Anachukua maji glasi moja au nusu glasi, anachukua matone kadhaa ya mafuta haya anadumkiza katika maji yale, alafu anakunywa yale maji ambayo ya uvuguvugu yenye mafuta haya. Anafanya hivi mara tatu kwa siku na kwa muda wa siku 21 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi maradhi hayo ya kichawi, kuhisi una vitu vinatembea mwilini, utaona vimekata na havitembei tena mwilini. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na henia, henia ni ngiri, lakini hiyo inakuwa inabana katika sehemu ambazo ni karibu na kitovu juu ya nyonga. Kwa hiyo katika hizo sehemu mbili, kushoto na kulia, mara nyingi unakuta kama wengine inafikia mpaka inakuwa kama kuna uvimbe. Akijishika hapo katika hilo eneo anahisi kama vile kuna uvimbe, na muda mwingine inakuwa inamletea maumivu makali. Sasa dawa hii ikiwa unasumbuliwa na hayo maumivu makali, chukua mafuta haya ya kivumbasi, chua katika lile eneo ambalo lina maumivu, basi yale maumivu yatapotea. Mtazamaji, hii haikutibu hiyo henia, isipokuwa inaondoa maumivu ya henia. Kwa hiyo wewe kama henia ilikuwa inakusumbua mara kwa mara, tumia hivyo, basi maumivu hautoyasikia kabisa. Ndani ya siku mbili, siku tatu, hali hiyo itatoweka na maumivu hayo kuja tena inakuwa inachukua muda sana. Lakini hiyo inakuwa ni kama vile huduma ya kwanza, haitibu moja kwa moja henia, isipokuwa inaondoa maumivu ya henia. Lakini pia kwa mtu ambaye anakuwa anasumbuliwa na misuli, mgongo unauma, au labda ameteguka mwili, mkono au mguu, anaweza akatumia mafuta haya ya kivumbasi na akaweza kujitatulia tatizo hilo kwa kujichua mara kwa mara mpaka hali itakapokuwa imekaa vizuri. Kwa hiyo kwenye swala la misuli, mtazamaji wangu, dawa hii ni nzuri sana, wala haichukui muda mrefu. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na ganzi katika mikono, katika miguu au mwili mzima. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na Miguu labda inakuwa nahisi kama miguu ina baridi kama vile imemwagiwa maji. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na miguu ambayo miguu ni ya kuwaka moto, basi anachukua mafuta haya ya kivumbasi. Hata usipoyachanganya na kitu kingine chochote, unakuwa unajichua katika sehemu hizo ambazo zinakusumbua. Mtazamaji wangu, inatibu kabisa maradhi hayo, inatibu kabisa moja kwa moja maradhi hayo, na sio kwamba inatuliza. Kwenye maradhi ambayo inatuliza, lazima nikwambie kwamba dawa hii inatuliza, na ikiwa inatibu ni lazima nikwambie dawa hii inatibu. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na tonsils, mtazamaji, kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kaa jitibu leo tonsils, baada ya wiki mbili, wiki tatu tonsils zimerudi, au mtu anatumia dawa za tonsils lakini inachelewa kuweza kumpa majibu, kuweza kumtibu. Sasa mafuta haya yanaweza yakatibu tonsils ndani ya muda mfupi. Jambo la kwanza unaotakiwa kufanya ni kutafuta maji moto, maji moto nusu glasi. Unachukua mafuta hayo unadondoshea kiasi tone kadhaa katika yale maji moto, alafu kisha unakunywa. Unafanya hivi mara tatu kwa siku. Ndani ya siku 3 mpaka siku 7 tonsils zile zitapona na zitakuwa ni ngumu tena kurejea. Kwa hiyo hii inatibu maradhi ya tonsils kabisa moja kwa moja. Kwa yule mtu ambaye anasumbuliwa na jeraha, ana majeraha, ameumia, amejikata, amefanyaje, majeraha ya aina yote isipokuwa majeraha yanayotokana na sukari au maradhi ya kisukari. Majeraha ya aina hiyo hayawezi kutibiwa na mafuta haya, lakini majeraha mengine yanaweza yakatibiwa vizuri kabisa na mafuta haya. Unachotakiwa kukifanya ni kusafisha kidonda chako vizuri, kisha unachukua mafuta haya ya kivumbasi unapaka. Utakuwa unafanya hivi mara mbili kwa siku, na uhakikishe kidonda chako au jeraha lako haliingiliwi na maji. Hivyo ukiweka jeraha lako ukavu muda wote, kisha unapaka mafuta haya, kitapona ndani ya muda mfupi. Mwisho, ukijipaka mafuta haya mtazamaji, mbu hakusogelei kabisa. Kwa hiyo hii ni dawa moja nzuri ya mbu. Ukipaka mafuta haya mbu hawezi kukusogelea. Lakini pia hata mtu ukichukua mmea wenyewe wa kivumbasi, ukichoma tu ule moshi wake ukiwa ndani, basi mbu hawezi kusogelea chumba hicho. Kivumbasi kinafukuza mbu. Kufikia hapo mtazamaji wangu, sina la ziada. Wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu.